Mbunge wa jimbo la Pandani, Mariam Omar Saidi, amewataka wananchi kuendeleza umoja na ushikamano katika kipindi cha uchaguzi na kuchagua viongozi bora watakaowaletea maendeleo katika maeneo yao na taifa kwa ujumla. Ameyasema hayo alipokuwa akikabidhi vyerehani na vitambaa kwa vikundi vinne vya ushonaji na uchoraji katika jimbo lake, huku akiwataka kuendelea kupambana katika harakati zao ili waweze kufikia malengo waliyoyakusudia.
Shehia nne nikaona bora nizipe kipaumbele, lakini kama alivyotangulia kusema na mimi nawaambia, mara nyingi sana huwa napenda kusaidia vikundi kwa sababu unaposaidia kikundi tunapiga hatua. Kwa hiyo tunatoa vifaa hivi, si kwamba tunawagaia kila mmoja kwa matumizi yake binafsi. Hapana, tunatoa vifaa hivi ili vikundi viimarike. Na hii hata marais wetu ambao kwamba ndio viongozi wetu wanakuwa wanapenda sana kuwaunga mkono wana vikundi. Maana na sisi tukaiga tukafuata nyayo zao. Kwa hiyo vifaa hivi tutakapovitoa viende vikawasaidie nyinyi wana vikundi. Najua nimeambiwa, niliona kikundi kina watu 30, ingawa wengine hawakupata kufika, lakini nyinyi mliopo nadhani mtakuwa ni wajumbe kwa wenzenu. Msije kwenda kuyagawa haya majora kila mtu akachukua la kwake, tutakuwa hatufikii malengo. Nendeni mukashone, nendeni mukafume, kitakachopatikana kiendeleze kikundi. Isije kafikia pahala kikavunjika kikundi. Mimi nataka muendelee, na mimi Mwenyezi Mungu akinijalia tunamaliza bunge, tunakwenda kwenye uchaguzi. Mungu akinijalia nimerudi, basi nitaendelea kuwashika mkono kwa pamoja. Hapa itakuwa sio mwanzo na itakuwa sio mwisho. Inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu akinijalia tumeenda kwenye kinyang'anyiro nikarudi tena, basi nitaendelea kuwashika mkono. Hiyo ni ahadi yangu. Lakini mbali na hilo, mara nyingi hapa kwa sasa tunapoelekea, tunaelekea kwenye kipindi cha uchaguzi. Hatuachi sisi viongozi tunapokutana na watu kama hivi kutoa nasaha zetu wakati tunaelekea kwenye uchaguzi. Nadhani kila mmoja anajua jukumu lake kwenye uchaguzi ni kwenda kupiga kura. Nenda kapige kura, mchague kiongozi unayemtaka, unayemuona anafaa. Na kwa sasa mimi sina shaka ni Mama Samia na Hussein Ali Mwinyi, kwa sababu kazi zao tumeziona, wanaoyafanya yanaridhisha. Tunaamini tukiwapa mitano mingine, hata ile barabara yetu pale imeshapimwa tayari na kila kitu, lakini ikiwa tutawanyima, sifikiri kama anayekuja ataangalia vipimo vya Hussein Ali Mwinyi, sifikiri kama anayekuja ataangalia alichokifanya Mama Samia, naye atakuwa na maamuzi yake wapi anakwenda. Kwa hiyo twende tukawaunge mkono tukitegemea haya mazuri yaendelee. Lakini nimesema jukumu la mtu ni kwenda kupiga kura kama una kitambulisho cha kupigia kura. Huna kitambulisho cha kupigia kura, nyinyi wanawake semeni na vijana wetu, awe ni ndugu, awe ni mwanao, sawa? Hii tunu tulionayo ya amani, hebu tuendeleeni kuilinda. Tunasema tuna ziki, lakini hatujafikia ziki za wenzetu. Una ziki, unakula muhogo wako nyumbani, alhamdulillah, maisha yanaendelea. Lakini kuna wenzetu hawalali kwa milio ya risasi na mabomu. Hii itakuja kuwa ni ziki juu ya ziki. Tusikubali mtu kuja kutushawishi, tusikubali mtu kwa maslahi yake binafsi. Mimi naamini viongozi waliopo wanafanya kazi kubwa sana kuilinda amani. Ndugu zangu, tusije kushawishiwa. Tukija tukipoteza amani tulionayo, ni mtu anakuambia kwamba tunataka demokrasia. Hebu tujifunzeni, tuangalieni. Wenzetu Kenya ni miaka kadhaa wanayo demokrasia, zaidi ya miaka 30, Mheshimiwa Diwani.
Naam, hakika.
Ipo demokrasia, kipi kinachofanyika? Kwani kumtukana rais ndio nani ndio tutakuwa tumefika kweli?
Demokrasia.
Rais anakwenda kwenye majukwaa anapigwa viatu. Hivi kweli sisi tusitake tusifike huko.
Kwa upande wao wana vikundi wamemshukuru mbunge huyo kwa kuwasapoti katika harakati zao, huku wakiahidi kushirikiana naye katika kipindi cha uchaguzi.
Majina naitwa Mbaruku Omari Mbaruku, Ni mwanachama wa kikundi ambacho leo Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Pandani amekuja hapa kwa ajili ya kutukabidhi vifaa vya ushonaji. Kikundi chetu kazi zake zitakuwa ni kushona pamoja na kufuma, yani manake tukisema kushona manake tunapiga kwa jumla hiyo. Patakuwa na mashuka pamoja na nguo. Na hizi zitakuwa sio kwa ajili ya kwamba ni mtu anakuja tu tunamshonea halafu na tutakuwa tunafanya ni biashara. Manake tukimaliza kushona tutaziweka sokoni kwa ajili ya kuuza. Kinachopatikana ndo kitakuwa kwa ajili ya kukuza kikundi. Manake malengo yetu sio tu kubaki kuwa ni kikundi. Tuna malengo ya kwamba mwisho wa siku hii iwe ni kampuni, na hii inawezekana. Inawezekana kwa kupata viongozi kama wewe ambaye leo umekuja kutushika mkono kwa ajili ya kutupa big up ya kuendeleza kikundi chetu. Tuna imani kubwa na jitihada za viongozi ambao ni marais wote wawili wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na Rais wa Zanzibar, kwamba kazi kama hizi za vijana lakini pia za watu wote ambao wapo ndani ya nchi hii basi wapo tayari kuzisimamia kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanasonga mbele kimaendeleo. Kwa hiyo niseme kwamba nashukuru sana kwa niaba ya kikundi, nikutakia kila laheri Mheshimiwa mbunge, Mheshimiwa diwani, kuhakikisha kwamba tuseme tumuombe Mungu tuhakikishe kwamba mwakani tena turudi tena ili tupate mengi zaidi. Insha Allah. Mama Samia mitano tena, Dr. Mwinyi Asante.
mitano tena.
Naitwa Halima Said Musa, ni miongoni mwa wanachama wa kikundi cha Tupendane. Natoa shukrani za dhati kumpatia mbunge wetu kwa kutuletea mashine na vitambaa kwa ajili ya kuendeleza kazi hii. Asante sana, tunakushukuru sana, karibu sana, na lisiwe hili tu, hiyo ni miongoni mwa kututatulia changamoto zetu na kutufariji kwa ujumla. Kwa hiyo tutakuombea kwa Mungu mara hii upite tena.
Naitwa Mbaruku Juma Saidi, nikitokea katika shehia ya Kiungoni, nikiwa katibu wa kikundi. Nitoe shukrani zangu kwa
Kikundi kinaitwaje?
Kikundi kinaitwa Kiungoni Tailoring Tupendane. Nitoe shukrani zangu kwa Mheshimiwa mbunge, nitoe shukrani zangu kwa Mheshimiwa diwani, nikitoa shukrani zangu kwa Mheshimiwa sheha na wote kwa jumla waliohudhuria. Kikundi chetu hichi kilianza katika muda mrefu uliopita, kikiwa na miaka miwili mpaka sasa hivi. Kikundi hichi kilianza kikiwa na wanachama wasiozidi 13. Ila kutokana na changamoto zilizotukabili tuliweza kuhamasisha wenzetu ili kuweza kukikuza kikundi chetu na kuweza kupeleka changamoto kwa wakubwa ambao kwamba watazisikiliza na kuweza kuzitatua. Kikundi chetu hichi kilikuwa na mashine zilizopungua mbili, mashine yenyewe ambapo ni za kuazima, sio za kwetu sisi. Ila tulimkabidhi jukumu Mheshimiwa diwani na kuweza kuzipeleka kwa Mheshimiwa mbunge na kuweza kuzitatua. Tunatoa shukrani hizi kwa Mheshimiwa wetu mbunge. Lisiwe hili tu, hata hapo mbele tunaweza kupeleka matatizo yetu mbalimbali kupitia kikundi hichi ututatulie.
Inshallah. Asante.
Hatuna budi kumwambia, kumwombea dua aweze kushinda tena mwakani.